Thank you, thank you. Welcome, welcome, welcome each one of you. I want to take this morning, want to take this moment is to welcome you in another chance, in another moment we supposed to go before the Lord kwa kipindi ambacho kinaitwa Nyakua Baraka, Nyakua Baraka, kipindi ambacho kinaitwa Nyakua Baraka. Labasikatayanda. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye uwezo. Mungu anazidi kujitukuza katika maisha yetu, katika nyumba zetu, kwa wale ambao mpendao. Maandiko yanasema ya kwamba yeye hupenda wale wampendao. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ukiwa pale manyumbani, ukiwa pale njiani, ukiwa na hata safarini, kila mahali popote uko, nataka kukaribisha katika hii kipindi cha Kunyakua Baraka ili ukaweze kupokea vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mbarikiwa, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ametenda mapya, ametenda jambo lililo na ushuhuda katika kila dakika. Nina ushuhuda kwamba Mungu anaweza tenda. Mungu anastahili sifa, maana nimemuona, sio kwa kusikia kwa watu, sio kwa kuona kwa watu, bali katika maisha yangu binafsi mimi mwenyewe nimeweza kumuona. Ndiyo maana ninapokuletea hii kipindi cha Nyakua Baraka, niko na uhakika kwamba iwapo utazingatia, iwapo utatembea pamoja naye, hauwezi ukakosa baraka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko ama ni vizuri uweze kuifahamu maandiko vizuri na uweze kutembea vizuri na maandiko, ndipo uweze kufahamu kwa nini watu wengi hawajawahi pokea baraka za maisha yao. Lakasikitilibasaya, watu wanahangaika, watu wanateseka wanaposikia kila mhubiri akizungumzia baraka, wanahitaji kupokea zile baraka, wanahitaji zile baraka zipatikane kwao, lakini inabaki kuwa kilio, inabaki kuwa kung'ang'ana, inabaki kuwa mateso, sababu wanapanda ama wanatafuta baraka mahali hawakupanda. Lakazukatayanda. Wakati maandiko inasema ya kwamba Suleimani alipomaliza kuijenga nyumba ya Bwana, lakazukatayanda, hiyo ndiyo siku Roho wa Bwana alimtokea pale manyumbani usiku akiwa amepumzika. Roho akamwambia ya kwamba aombe kile atakachohitaji, aombe kile anachotaka ili Bwana akaweze mtendea. Mpendwa, hauwezi ukapokea chochote kwa Bwana ambacho haujakipanda. Lalakasikitete. Hauwezi ukaenda katika shamba kuvuna ambao ni shamba hujawahi panda. Saa hii ni msimu wa mvua, watu wako mashambani wanapanda, lakini wewe unaweza kuwa umekaa chini. Ndio shamba uko nalo, sikatai, lakini haujaenda kupanda. Hilo shamba liko tu, lakini ile kipindi watu watakuwa wakivuna, hauwezi ukaenda kwa ile shamba yako ati hata mimi nataka kuvuna. Lakazuka. Mpendwa, lazima uweze kufahamu mahali haujapanda huwezi kuvuna. Wacha kudanganywa na mtu yeyote. Shamba yako imebaki kuwa msitu na anakuambia ya kwamba unaweza kuvuna. Je, unaenda kuvuna nini? Tumia akili, jiulize kwamba nilipanda ndio niweze kuvuna. Labazikatayanda. Wacha kunyang'anywa mbedha zako, mali yako. Ukiambiwa ya kwamba unaenda kupokea, unapokea zikiwa wapi? Nani aliziweka pale? Lakazuka. Bwana na akakusaidie jioni ya leo ukapate ufahamu kwamba mahali unaenda kuvuna ni mahali ulipanda. Ikiwa umeongeza kwa Bwana, unaweza kwenda kwa Bwana naye akakukabidhi. Hauwezi ukapiga magoti tu kumulilia Mungu, lakini ndani yako, katika maisha yako, hakuna jambo hata moja unaweza ukamwambia Mungu.
Maandiko inasema wakati Isaya aliyotumwa ili aipeleke habari kwa Labasikatayanda, mtumishi wa Mungu Yeremia akatumwa na Bwana ili akapeleke habari njema. Bwana wa mabwana waje akakutumie mtu akakuletea habari njema usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako isisalie pale tena katika jina la Yesu. Natangaza mabadiliko, natangaza neema iliyokuu, natangaza neema ya ajabu ninapoenda kukutangazia na kukuletea neno ya kwamba lazima uwe na mpangilio wa maisha yako, lazima uweke nafsi yako kwa Bwana. Ndipo maandiko inasema ya kwamba mahali fedha na dhahabu zako ziko, hapo ndipo moyo wako upo. Wakati umeongeza fedha zako na mali zako kwa Bwana, yaani wakati umejitolea kumtumikia Mungu, iwe ni masaa yako, iwe ni fedha zako, hapo ndipo utakuwa na uhuru wa kumwendea Mungu ili ukaweze vuna. Hapo ndipo utakuwa na uhuru wa kumbisha mbele za Bwana na ukaweze pata katika jina la Yesu Kristo. Toka hapo papo kukaa kungojea baraka ambazo hakuna chochote umetenda. Ngojea baraka ambazo ni Roho wako mahali ameongeza, mahali ambapo umekuwa wa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Je, niweze kukuuliza ya kwamba siku ya leo umeokoka, siku ya leo unamjua Mungu, ama unamjua Mungu, huo wokovu unautendesha kazi, huo wokovu unafanya kazi. Wakati jirani yako mahali unaishi anapokutazama, ni nini haswa anaona ndani yako? Inaleta furaha, inaleta yani, kuna mvuto fulani wa kusema ikiwa naweza okoka kama huyu ndugu, ikiwa naweza okoka kama huyu dada, yani ikiwa naweza ishi maisha kama ya huyu dada, kuna kitu chochote ambacho kinaonyeshana umanufaa wa wokovu wako, ama uko tu jina nimeokoka, uko tu jina naendanga kanisa, lakini hauna utofauti na wale watu unaoishi na wao. Mpendwa, kaa maisha ambayo inaweza leta utukufu, inaweza leta sauti, hata kama hujasema na watu tu peke yako, ukipita wakikuangalia tu, ukiongea tu, hata kama uongei na wao, wanaweza hisi kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Hapo kuna Mungu, hapo kuna jambo njema ya Mungu, mpendwa, ambayo inaweza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akazidi kukubariki, Mungu akazidi kukuinua unapoenda kujitolea kumtumikia Mungu zaidi, kutumika katika huduma yako uliopewa na Mungu. Sio lazima mpendwa ushinde kubebana na Biblia, sio lazima mpendwa uzidi kuhubiri katika masinagogi kubwa, mbali katika kutembea kwako, mwenendo wako uonyeshe utukufu wa Mungu, naye Bwana atazidi kukubariki, Bwana atazidi kukutendea, Bwana atazidi kuibadilisha anga ya maisha yako. Hakuna siku hata moja utahisi kung'ang'ana. Ndio unaweza ukakosa magari, ndio unaweza ukakosa kitu kubwa katika maishani mwako, lakini ndani yako unapozidi kuonekana yupo Mungu ndani yako, watu wanaofuata, watu wanaoandamana pamoja na wewe, nawe baraka za Bwana zitaandamana na wewe jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutembea pamoja nami. Naitwa Apostle Robert. Bwana amenitendea makubwa. Bwana amebariki na anaenda kukubariki sababu unaenda kumtumikia zaidi.